Habari za siku nyingi, tangu siku mbili nafikiri zimepita. Na sasa tunaendelea kujifunza, na leo nakukaribisha tuendelee kujifunza. Leo tutasoma kuhusu muda. Umeona, leo tutasoma kuhusu time. Sasa katika time tutakuja kujifunza matumizi ya component ile ya time pamoja na block zake zile, nafikiri zipo tatu. Sasa utaingia kwenye Sketchware yako. Ukishaingia kwenye Sketchware utahakikisha umefungua project yako unayojifunzia, au kama utaanzisha project nyingine sawa. Sasa hapa utaona tupo kwenye dashboard. Baada ya kufika hapo kwenye dashboard, sasa sitaki nielezee sana kwa sababu tutorial yenyewe sio ndefu. Hivyo nataka tuende chap kuimaliza chap ili tutorial ijayo tuanze na database. Sasa ukija kuhusu kalenda, nafikiri tuligusa kipande fulani kuhusu matumizi ya kalenda kwenye, nafikiri kwenye tutorial hiyo iliyopita hapo nyuma. Kwa hiyo utatazama hapo kwenye ile register form tulitumia kalenda, ambayo ile kalenda ipo pamoja na time. Sasa sisi tunajifunza leo kuhusu masuala ya time. Sasa ukiingia kwenye nani? Kwenye component, maana najifunza hii nani time ya hapa na so time ya hapa. So hizi time zilizopo hapa. Umeona? Sio hizi za huko. Kwa hiyo utaingia hapa kwenye component. Kwenye component hapa utaadi nani component ya time imeandikwa timer. Hii hapo. Kwa hiyo utaiweka hapa. Utaandika jina unalofahamu wewe. Baada hapo utarudi nyuma. Sasa matumizi ya hii hapo, ukija mfano hapa tuje hapa kwenye on create. Hapa kwenye on create. Kwenye on create hapa tuje tuweke mfano, tuweke kiujumbe. Tuweke kiujumbe. Utakuja kwenye component hapa, utachukua block, utashuka chini utafute block za time. Vizuri, ili usiwe unasumbuka kusearch hivi. Nimekuelekeza pale awali kwamba unazichukua alafu unaziweka hapo kwenye bookmark hapo. Mfano hapa si zipo nafikiri tatu. Hizi hapa zipo tatu. Sasa hapa tuzichukue zote ili tusije tukasumbuka. Tuziweke hapa kwenye collection hapa. Alafu utaandika jina. Nimeziweka hapo kuzihifadhi ili tusiwe nakuja huku kuzitafuta tena. Sasa hapa kama hizi zinavyojieleza hizi block. Hii ndogo ni ya kucancel yule muda. Umeona? Alafu hii hapa ni ya after. Umeona? Yaani after. Ngoja nipite. Umeona sasa? Yaani hii block inatumika pale anakwambia baada ya. Umeona? Baada ya ndio inatumika, yani inaelezea kile kitu labda baada ya muda fulani. Umeona, si tunasoma muda. Umeona kwamba baada ya muda fulani kitu gani unataka itokee. Sasa kile kitu unachotaka kije kitokee ndo unakidefine humu ndani. Umeona kwamba baada ya labda muda fulani. Sasa sisi tutaweka hapa hivi, alafu hapa tuweke labda toast. Umeona, tutachukua block ile ya kuonyesha ujumbe hii kwamba baada ya muda fulani tunataka ujumbe utokee huu. Umeona? Welcome. Umeona kwamba sasa hapa unaona hapa amekwambia after, alafu kuna aka kasanduku, maana yake hapa ni namba. Umeona, nilikueleza tangu zamani kwamba hii ni variable inaitwa namba. Alafu unaona hapa hii wameandika millisecond. Umeona? Hizi ni millisecond. Kumbuka kuwa millisecond 1000 hivi, ukiandika millisecond 1000 ni sawa sawa na sekunde moja. Millisecond 1000 ni sawa sawa na sekunde moja. Kwa hiyo millisecond mfano sasa millisecond labda useme 5000 hivi ni sawa sawa na sekunde 5. Umeona? Kwa hiyo ndio ipo hivyo. Kwa sisi tutaweka labda baada ya sekunde 3. Umeona? Hivi. Baada ya sekunde 3, yani tukishaingia kwenye application yetu, pale tume login, tumemaliza login, tumeingia pale kwenye ile dashboard tumekaa, baada ya sekunde 3 ndio ile neno litafanyaje? Litatokea. Umeona? Ila hapa la welcome. Umeona? Itatokea na kupotea hapo hapo. Hii toast. Kwa hiyo utakuja, utarudi nyuma. Utakuja sasa kudefine tena, tutaingia hapa tuchukue text nani? Text view. Hapa tuchukue kwanza nani button. Tuchukue hii button. Tuchukue image. Tuweke hii image hapa. Niweke image. Sasa tutaweka image labda tuseme yaka ka kichwa kama mtu aka. Inakuwa kama ndogo fulani, tuchukue hii. Tuchukue hii, tuipunguze. Na tuiweke fit center hapa. Alafu tuipunguze kubwa. Hivi. Tuweke 100, 150, 150. Iwe hivi. Sasa tuseme kwamba Baada ya kubonyeza hii button, sisi nataka hii hapa hii nani picha ibadilike rangi, umeona? Kwa hiyo utakuja hapa kwenye hii button, utakuja sasa kwenye zile block zako tuizisave hapa, utaziona hapa chini imeandikwa time, umeona? Utazichukua utaziweka sasa hapa. Sasa hii ni ya baada, umeona? Lakini hii hapa, hii block hii hapa ni baada ya millisecond kadhaa, umeona? For every, umeona? Kwa kila. Kwa hiyo hii ndio tunaitumia hapa, umeona? Sasa sisi tunataka tuwe na ile picha iwe ina miaka miaka hivi inabadilika nini rangi. Sasa hii tutaiweka hapo, tutachukua na hii tutaiweka hapa, umeona? Tutachukua na hii tutaiweka hapa, tutachukua tena hii tuitoe tuiweke hapa, umeona? Sasa tuseme hapa hisi after, yani baada ya muda fulani. Sasa si hapa tuweke baada ya muda fulani, yani hatuweki labda baada ya sekunde fulani ndio ianze kufanya kazi. Tutaweka yani muda huo utakapobonyeza button, muda huo huo utakapobonyeza button maana yake ni 0, si ndio? Ndio hicho kitu kianze kutokea. Tutaweka hivi kwamba huo muda utakapobonyeza tu button kwa hapa sasa amekwambia after, yani baada ya huo muda umebonyeza button sasa, umeona? For every, kwa kila, tuseme kwa kila sasa, kwa kila labda sekunde tuweke hivi sekunde 2. Umeona? Kwa kila sekunde 2 basi picha iwe inabadilika rangi. Tutachukua color filter ya image, tutachukua block ya color filter, image. Naona hii block ndo block ya kubadilisha rangi, kubadilisha picha rangi. Kwa hiyo utaiweka hapa, utaiweka hapa, utaiweka hapa. Umeona? Utachagua ile image, nafikiri image view 2, image view 2, image view 2. Umeona kwamba hii rangi ya kwanza labda hapa nataka iwe labda brown, hii nyingine iwe orange, hii nyingine iwe amber. Umeona? Labda tuongezee na hii tumalizie hapa hivi iwe blue. Umeona? Sasa tumeona kwamba ni after, yani baada ya kuibonyeza button yetu hapa, ndio maana nimeweka 0, maana yake ni muda huo tumebonyeza button yetu kwa kila, umeona, for every, yani kwa kila baada ya sekunde 2, umeona kitu gani kitokee? Maana yake tunataka picha ianze kubadilika rangi. Sasa tumeweka hii tena ya pili yake hii block kwa sababu gani? After, yani sasa hii ni baada ya hizi nani sekunde kuisha hapa, umeona? Baada ya hizi sekunde 2 kuisha, basi itakuja itaangalia tena hizi sekunde za hapa tutakazoweka hapa, mfano tutaziandika hizo hizo sekunde 2, umeona? Hivi baada ya sekunde 2, umeona picha itabadilika rangi, umeona? Ikishabadilika rangi itakuja tena, umeona? Itaangalia tena baada ya sekunde ngapi hapa, tuweke labda 3000 hivi, millisecond 3000, yani sekunde 3 itabadilika rangi, na hapa tuweke 4, sekunde 4, hapa tuweke sekunde 5, umeona? Tuweke sekunde 5 hivi. Sasa hii itakuwa yani kama vile wale wanapigaga loop, wanasema loop. Umeona? Hii itakuwa inazunguka, inakagua hizi. Umeona? Yaani hii kazi yake ni kuzunguka, inazikagua hizi za hapa. Umeona? Itakuja itaiangalia hii rangi ikishabadilika itakuja itaiangalia hii. Umeona? Lakini ukisema hii uitoe, uweke tu hivi, itaangalia ni after muda huu itabadilika sawa. Hii ya kwanza. Lakini sasa je, hii itakujaje kubadilika? Umeona? Maana yake hapa lazima itatokea errors. Umeona? Sasa ili zisitokee error ndio maana tumeweka hii hapa. Umeona? Tumeweka hii hapo. Baada ya muda ikifika ndio hii block ndio inachakata au mchakato. Na ukija ukiangalia kodi zake hapa zimevyokaa, utaona zimevyokaa namna hii hapa. Umeona? Kwa hiyo zinafanya kazi ya kureturn hivi. Kwa hiyo utatumia hivi. Baada hapo utatoka. Sasa tuweke button nyingine kwa ajili ya kucancel. Umeona? Maana tunajifunza nani zote hapa leo. Tutaichukua hii button tuweke chini yake hapa. Hii ndio ku cancel. Utabonyeza hapa, utaweka cancel. Hii hapa. Utaiweka hapa. Maana yake tukibonyeza cancel haitaendelea kufanyaje? Kuzunguka. Umeona? Pia unaweza kutumia kama ku count. Tuchukue nani? Text view. Tuchukue text view tuiweke hapa juu. Tuchukue na button nyingine. Tuchukue na button nyingine hapa tuiweke hapa juu. Sasa tunataka hii text view namba 3, umeona? Ina idea text view namba 3. Tunapobonyeza hii button basi hiyo text view ina idea namba 3 ianze na yenyewe kuhesabu. Umeona? Yaani ianze kuhesabu mfano 1 2 3. Umeona? Sasa utakuja hapa kwenye hizi variable utaona kuna hizi block za namba. Umeona? Kuna hizi block za namba. Sasa tutachukua hii hapa ya increase. Umeona? Hii ya increase, umeona?
Utachukua utaiweka hapa. Hiyo ya increase maana yake namba zitakuwa zinaongezeka. Lakini kama unataka zipungue utatumia hii ya decrease, maana yake hii hapa ya decrease itakuwa inapunguza nini? Inapunguza zile namba. Umeona? Sasa utakuja utachukua zile block zako za time. Umeona? Utachukua hii moja. Hii moja maana yake sinaelezea after, baada ya muda fulani hii nani text view yetu ifanyeje? Inani iongezeke nani? Kwa hiyo utakuja utachukua text view. Text view hii hapa. Text view namba 3. Ndio. Haya, hapa tutaseti labda after. Umeona, tuweke sekunde 2. Umeona? Baada ya sekunde 2 kwamba hii text view ibadilike maandishi. Utaweka hivi. Utatengeneza variable hapa, utakuja kwenye variable hapa, utaadi variable ya namba. Unaona hapa? Hii hapa. Namba utaandika unavyofahamu wewe. Umeona? Utaandika hivi. Sasa hapa tunatakiwa tuseti maandishi. Hapa tuyaseti ili yaje yaonekane hapa. Maana yake sasa hapa inabidi tutafute operator hapa. Umeona? Ambayo itakubali kukaa hapa. Unaona kuna hizi hapa. Kuna hizi za substring iko, umeona? Sasa mimi nataka tutumie moja hapa. Unaona hii hapa. To string with decimal. Hizi to string without decimal. Hizi ndo tutatumia moja hapo hapo. Sasa hizi block unaona hizi, hii hapa with decimal maana yake namba zitakuwa zinaongezeka kwa mfumo wa nani? Mfumo wa desimali, lakini hii hapa itakuwa inaongezeka pasipo nini? Pasipo desimali. Kwa hiyo hii ukiweka hapa, umeona? Ukiweka hapo utaona imeganda, ngoja nachukua. Umeona? Utaiweka hapo. Ukishaweka hapo utarudi hapa kwenye variable. Kwenye variable ukishuka chini utaiona ile uliyoitengeneza hii hapa ya num, utaiweka hapa. Umeona? Hapo nakuwa umemaliza. Maana yake mtu akibonyeza hiyo button itaanza kufanyaje? Itaanza kuhesabu hapa. Hapa pataonekanika namba zinaongezeka. Kwa ukimaliza hapo utasave, alafu utarun. Kwa hapo nafikiri tumemaliza nani matumizi ya hiyo block ya namba. Kwa endelea kufuatilia tutorials zingine namna ya kutumia hiyo block ya namba, lakini kama nilivyokueleza hiyo namba, hiyo block, hizo component za namba zinatumika kuna nini? Kudelay, yani kuchelewesha au kuna nini? Yani ile kuchelewesha kwamba baada ya muda fulani ndio unataka wewe tukio lako litokee, umeona? Au kwa kila, umeona? Kwa kila muda fulani unataka ile tukio litokee, yani hilo kwa kila, maana yake ni mara kwa mara hapo. Umeona? Kwa kila baada ya muda fulani ile tukio lifanyeje? Litokee. Ndio unatumia hizo hapo block. Umeona? Sasa hapo nyuma nilikuelekeza kuhusu kalenda na format zake zote nimekuwekea pale kwenye YouTube description. Nafikiri kama umefuatilia tutorial utakuwa ushaelewa kalenda. Kalenda ina mambo mengi, ni sasa na hii time. Umeona? Lakini kadri unavyojifunza utaelewa na utainani kwa upana. Utajua matumizi yake mengi kwa upana. Utarun.
Install baada ya kurun. Baada hapo utaifungua. Au kishaifungua, hiyo namba login. Kishaifungua, nakosea hapa hiyo nani email. Shaingia, unaona? Utaona ule ujumbe hujatokea alafu umetokea, umeona? Kwa hiyo umechelewa kutokea alafu ndio umefanyaje? Umetokea, hebu tutoke turudi tena. Turudie uone. Taingia hapa. Nikishaingia taandika. Umeona nikishaandika detail hapa, nikimaliza nita login. Nimekosea password tena. Sasa unaona hapa na bonyeza login hapa. Umeona nime login, ujumbe hautokei. Alafu ndio umetokea hapo. Kwa baada ya zile sekunde 2 kufika ndio ujumbe umefanyaje? Umetokea. Sasa kama unavyoona hapa hakuna action yoyote ile inayofanyika. Tufanye tubonyeze hii button tuone, je, haya maandishi hapa ataanza kubadilika kweli? Ukibonyeza au maandishi utaona yameanza kubadilika, imeandika moja, umeona imetulia. Itakuja tena itaandika mbili hapo hapo, umeona? Kwa hiyo hii ndo nani hiyo nani matumizi ya hiyo block ya time. Sasa tuje tuangalie na hii ya image hapa. Umeona hii image. Sasa hii ya nani hapa ya kuongezeka, kumbuka pale tumeweka block moja tu ya after, maana yake ni pale mtu atakapobonyeza. Mfano hapo tumebonyeza, nikibonyeza tena hapa utaona ndio inaongezeka. Maana yake hiyo ni kama unakuwa unafanya click fulani. Haya, tuje hapa kwenye hii ya nani ya image. Maana yake hii image tumeseti yenyewe itakuwa inajiseti automatic, yani ina play yenyewe automatic tukishabonyeza tu hapa start kwenye button. Umeona? Kwa hiyo tukibonyeza hii button utaona inaanza kubadilika rangi, umeona? Kwenye tutorial inayokuja tutasoma kuhusu database, tujifunze kuingiza taarifa kwenye. Kwanza tutajifunza kutengeneza nani, kutengeneza account ya nani ya Firebase. Tukishamaliza kujifunza kutengeneza account ya Firebase ndio tutaanza sasa kujifunza namna ya kuiweka hiyo nani Firebase yako kwenye project yako, umeona? Alafu ndio tutaendelea namna ya kuseti, nani kuchukua data, kuweka data hivyo kwa kutumia nani Firebase database. Asanteni sana, kumbuka subscribe, kushare, kulike na kucomment.